Katika watu ambao hawatopewa hata kibali kiduchu cha kuwa watetezi. Maana hata mimi natamani siku hiyo aniambie Allah, wewe njoo kijana, wewe njoo, wewe mtoto, wewe umefanya fanya vitu kidogo vidogo vidogo katika dini, nimekuona upiga piga kelele misikitini kutotoa dawa zako, watu 10 watoe peponi. Shekhe, sinaanza na wazazi wangu kama walikwenda tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala awape janna na warahamu na wazazi wetu sote ya Rabbul Alamin. Ama nikigusia hadithi ya shafaa, hadithi ambayo ni ndefu mno, ameitaja al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake na al-Imamu Muslim vile vile. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe anasema, yajma'u Allahu an-nasa yawma al-qiyamah, Allah atawakusanya watu wote siku ya Kiyama, wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao, katika ardhul mahshar, katika ardhi ya Kiyama. Fikiria tutakuwa mamilioni, tutakuwa kiasi gani? Mimi nasema hatutokuwa mamilioni, wala hatutokuwa mabilioni, wala hatutokuwa matilioni, wala hatutokuwa hata mazilioni. Haijulikani idadi yetu itakuwaje. Watu wote watafufuliwa hali ya kuwa wako uchi wanyama, hawajavaa viatu. Jua litasogezwa kadru mil. Bwana Mtume anasema jua litasogezwa karibia kichwani mwa mtu maili moja tu, kiasi ambacho wengine wakifanya hivi wanagusa jua kabla ya kuhukumiwa. Process za kuhukumiwa, advertise ya kwanza, wanadamu watatokwa na majasho. Kuna ambao majasho yao yatakuwa kama bwawa, swimming pool. Amekaa kwenye bwawa, majasho yake yatamfikia katika magoti yake, na huyo ndo kidogo alikuwa na madhambi machache. Mwingine majasho yake yatakuwa katika sehemu za kiunoni, mwingine majasho yake yatakuwa kama katumbukia kwenye swimming katika ukoo lake. Wengine watamezwa na majasho yao. Uwingi wa majasho ndo maana yake wingi wa madhambi. Watu watahangaika, ukali wa jua. Wewe ni shahidi hivi sasa, angalia wedha ya Tanzania inaanza kubadilika, hasa hapa Dar es Salaam, jiji la gharama. Miezi miwili nyuma tulikuwa tuna enjoy, tulikuwa tuna baridi, bismillah mashaallah. Sasa hivi utawaona waliokuwa wanaishi katika nyumba za kupanga wote watalala uwani, wanawake kwa wanaume. Kwa nini? Wanakimbia joto watu. Ikiwa joto hili tunashindwa kulistahimili, wanawachuoni wanatuambia jua liko mbali na sisi hivi sasa maili milioni 92 na malaki. Siku hiyo linasogezwa hapa tu. Mateso tutakayoyapata, tunafunga safari kwa baba yetu Adam alayhi salam. Wewe ndo baba yetu, Allah amekuumba wa kwanza, wewe ndo jiwe la msingi, wewe ndio foundation yetu, wewe ndio muasisi wa watu wote. Tuombee kwa Mola wako tupe takhfif. Adam alayhi salam anasema hapana, mimi mwenyewe nina ya kwangu. Aliniambia usile tunda, nikala tunda. Na Mola wangu leo ameghadhibika ghadhab, sijawahi kumuona akighadhibika hivyo. Hajapatapo kughadhibika kama alivyoghadhibika leo, na hatoghadhibika tena baada ya leo. Nendeni kwa Nuh, ndo mtume wa kwanza, pengine mtume wa kwanza yeye kalingania miaka 950. Tutakuja kwa Nuh. Nuh, wewe ni mtume wa kwanza uliyetumwa katika ardhi hii kwa viumbe wa Allah. Umelingania miaka 950, kazi yako ilitukuka, tulikusoma kwenye Qur'an. Tuombee kwa Mola wako. Nuh na yeye anasema Mola wangu leo ameghadhibika, ghadhabu ambayo hajapatapo kughadhibika, na baada ya leo hatoghadhibika tena. Mimi mwenyewe na ya kwangu. Hamjasoma kwenye Qur'an, mtoto wangu aliniasi mimi. Nendeni kwa baba wa manabii.
Nendeni kwa nabii wa pili kwa utukufu baada ya Muhammad, Ibrahim alayhi salam, namba 2. Wanakwenda kwa Ibrahim, naye vivyo hivyo atasema kama walivyosema wenzake, atachomoa lugha ya mjini. Nendeni kwa Musa. Musa, wewe Allah alikusemesha, wakallama Allahu Musa taklima. Kwenye Qur'ani Allah anasema Allah amemsemesha Musa. Fikiria, Musa alikuwa akisikia sauti ya Allah, anaongea na Allah lakini hamuoni. Umepata bahati kubwa wewe, tutetee, tuombee takhfif. Musa na yeye anasema hapana, siwezi kutia pua, nendeni kwa Isa. Wanakuja kwa Isa, vivyo hivyo Isa atashindwa. Isa atawashauri, anasema nendeni kwa yule ambaye hana dhambi hata moja, ni Muhammad. Watakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaomtaka hapa duniani na wasiomtaka, waliomfuata hapa duniani na wasiomfuata, waliomkubali hapa duniani na waliomkataa, wote tunakuja kwake. Ya Muhammad, wewe ndio mtume wa mwisho, wewe ndio pekee kwenye Qur'ani tumeambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah amekuzungumzia, wewe ndio baba lao, tuombee. Unajua atasema nini? Ana laha, hilo langu nilikuwa nalisubiri hilo, hilo langu. Mimi ndo lawyer mkuu leo, mimi ndo wakili mkuu leo, mimi ndo muombezi mkuu leo, mimi ndo mtetezi mkuu wa leo. Twendeni. Muhammad anafunga safari, tumekuwa nyuma yake tumeshona hivi. Anafika katika arshi ya Allah na sujudu, anasema Allah atanifungulia maneno, dua, nyiradi sijawahi kuzijua maisha yangu. Atasujudu sijda ndefu sana mpaka Allah atamsemesha. Anamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, irfa ra'saka, nyanyua kichwa chako. Waqul Allahumma salli wa sallim alayhi, waqul tusma, sema Muhammad nakusikia. Wasal tu'ta, omba utakacho leo ninakupa. Washfa tushaffa, waombee hawa. Wewe ndio lawyer mkuu leo, wewe ndio wakili mkuu leo katika mahakama kuu hii. Ruhusa, waombee. Muhammad anasema nitaomba pale. Riwaya nyingine anasema ummati ummati, e Allah, umma wangu, Allah fanya takhfifu.
Sala Nabi Muhammad.
Lugha ya kwetu Temeke tunasafiria nyota yake, tunapata nafuu ndugu zangu kupitia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyosema kwamba wako wanadamu wa kawaida tu watapata bahati ya kuwatetea wenzao siku ya Kiyama. Unaweza kaa ukajiona mchovu tu, Allah akasema we, nimekuchagua leo, tetea. Na Allah akishakupa idhini ya kutetea viumbe, yoyote utakayemtetea na ukamwombea hatakuangusha. Lakini maombezi hayo ni madogo madogo. Ash-shafa'atul uzma wash-shafa'atul kubra hiya li sayyidi sadati wa qaidi alqadati arrahmati almuhdati wan-ni'mati almuzdati was-siraji almuniri sayyidina Muhammad. Ataomba na atafanikiwa. Kwa umma wake sasa anaambiwaje? Lan nukhziyaka fi ummatika abada, leo sitokuangusha juu ya umma wako wewe Muhammad. Unajua tutakuwa wangapi sisi? Kwa kumalizia, aliwaambia masahaba siku moja, kuna nabii atakuja siku ya Kiyama ana wafuasi wawili tu wanaenda naye peponi. Kuna nabii atakuja ana robo ya watu, wingi wa watu wote, robo yao ni nabii mmoja atakuja na watu wake hao. Kuna watakaokuja, akaeleza mwisho akasema nyinyi mtakuwa robo ya watu wa peponi. Wakasema Allahu Akbar maswahaba. Akasema nakwambieni tena mtakuwa thuluthi ya watu wa peponi. Wakasema Allahu Akbar. Akawaambia mtakuwa nusu ya watu wa peponi. Nusu ya watu wa peponi.
Ni wale waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia, katika watu ambao hawatopewa hata kibali kiduchu cha kuwa watetezi, maana hata mimi natamani siku hiyo aniambie Allah, wewe njoo kijana, wewe njoo, wewe mtoto, wewe umefanya fanya vitu kidogo vidogo vidogo katika dini, nimekuona upiga piga kelele misikitini, kutotoa dawa zako, watu 10 watoe peponi. Shekhe, sinaanza na wazazi wangu kama walikwenda tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala awape janna na warahamu na wazazi wetu sote ya Rabbul Alamin. Katika watu ambao hata kwa bahati mbaya hatopata fursa ya kutetea ni wale wenye kupenda kulaani. Laanatullah, laanatullah, we laani watu tu, unakosa opportunity, yani haumo kwenye orodha ya watakaotetea watu siku ya Kiyama. Laisa la'anun shufaa yauma alqiyama, wenye kupenda kulaani laani watu siku ya Kiyama hawatopata fursa ya kutetea hata kiduchu, hata nusu mtu. Sasa kila mmoja anatamani apatetee watu, si ndio? Apate fursa kama mzee wake Kabugi, ya mzee wangu pamoja na alinilea, alinizaa, alinisomesha madrasa, mimi kuswali kwa sababu yeye, lazima kusikilize, si ndio? Wangapi watamani na wao angalau wapate hata watu wawili kwa watetee wote, si ndio? Allah tujalie tuwe na sisi mashufaa chini ya shafaa kubwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiepushe na kulaani watu, tujiepushe na kuponda watu, tujiepushe na kuwatia watu doa na dosari. Hakuna aliyekamilika, sote tuna mapungufu. Baada ya kusema hayo, natoa shukrani kwa uongozi wa Masjidul Haq, imamu mkuu, kamati nzima, mwenyekiti, ndugu yangu, kaka yangu, kipenzi changu Sheikh Hamid ndiye sababu ya mimi kuja katika msikiti huu. Muda mrefu amenapo umetoa mihadhara sana, mbona khutba kwetu huji? Basi Allah kajalia leo, na Allah wabariki sana waumini wa msikiti huu. Ni katika misikiti ambayo mimi na appreciate sana, msikiti mzuri, ramani yake nzuri, msikiti msafi na watu wake wasafi. Mngekuwa shaghala baghala nyingi kuna nuka huu. Na Muislamu kuwa msafi jambo jema, ni sunna, si ndio jamani eh? Tuwe wasafi. Lakini pia naona juhudi zinaenda, na mimi hakika misikiti hii sio kwamba ina mfadhili maalum, haina mfadhili maalum. Mtihani tulionao ndio huo. Matajiri tunao Tanzania wengi, lakini kusema huu hapa bana kwa gharama zozote mimi ndo nausimamia ni misikiti michache sana. Allah walipe kila la kheri nyinyi na kila aliyechangia kuhakikisha msikiti huu umekuwa mpaka sasa hivi una senta huu unajengwa, na Allah alete wengine wapenda kheri wamalizie hii senta. Na msikiti sasa hivi unahitaji maisi, joto lishaanza. Allah atakayewaondolea Waislamu joto katika Masjidul Haq hapa Kionga Magomeni, awaondolee joto la kaburi wazazi wake wawili. Baada ya shukrani niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.